Aisha, tangu uondoke kwa Kevo sura yako imebadilika. Haionyeshi mtu aliyoshinda vita, ni ya mtu aliyevunjika moyo wake.
Nilifikiri nikichagua pesa nitapata amani, lakini nimepata nyumba nzuri isiyokuwa na kicheko na usiku mrefu unaonifanya nizungumze na kumbukumbu.
Nilikwambia zamani, pesa inatengeneza maisha na sio furaha.
Najilaumu kila siku. Kevo alinipenda bila masharti, mimi nilimkataa bila kumsikiliza. Sasa kila nikijaribu kufurahi maisha yangu mapya, nakutana na sauti yake ikiniambia, "Je, umefurahi?"
Wanawake wengi tunaingia kwenye mahusiano sio kwa sababu ya mapenzi, bali tunaogopa kuendelea kuwa wapweke na kuendelea kuwa maskini.
Nasra, ningependa irudi nyuma hata dakika 5 tu, nimkumbatie Kevo na nimwambie sina uhakika wa kesho, nina uhakika na yeye tu.
Lakini maisha hayarudi nyuma mama, inabidi tujifunze na ili tusije tukawaumiza wengine.
Kama mapenzi yangekuwa rahisi, asingekuwa mtu anaumia peke yake usiku.